Huku jitihada zikiendelea kufanywa, na hapa nataka kutoa ahadi yangu kwa AUABC kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea na jitihada zote ili kuhakikisha kwamba taasisi hii tunaipatia jengo la pekee badala ya kukodi nafasi ndogo ndani ya eneo hili la AICC. Vile vile nimshukuru mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu John Mongella, pamoja na wananchi wote wa Arusha kwa kuwapokea vizuri wageni wetu waliotoka nchi mbalimbali barani Afrika kama ilivyo ada na desturi zetu za Kitanzania. Naamini mmewakirimu vyema wageni wetu ili wakirejea nyumbani kwao au nchini kwao waende wakiwa na kumbukumbu. Nafuatilia kwenye TV pale nilipokuwa napata nafasi, na nimekuwa nikifuatilia mijadala na nimesikia taasisi mbalimbali, watu mbalimbali, watoa mada mbalimbali wakijadili rushwa katika maeneo kadhaa. Watu waliosemwa sana kwenye mkutano huu ni sisi wanasiasa ambao ndio tunaendekeza sana rushwa, lakini pia wamezungumzwa wafanya biashara. Kwa bahati mbaya, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na lenyewe limeguswa, lakini maofisini tunakofanya kazi kumetolewa mifano, kumelaumiwa. Hali kadhalika mahakamani nako hakukunusurika. Nilikuwa nasikia mijadala ikitajataja mahakamani, vile vile vyuo vya elimu ya juu na kwenyewe kote kumetajwa tajwa. Sasa nadhani wale wote walioshiriki hapa tumeona kwa takwimu, na nilikuwa naona picha pia zikionyeshwa za ushahidi kuonesha rushwa ilivyoshamiri katika maeneo hayo. Kwa wale wote waliohusika na maeneo hayo, tutafuatilia maazimio ya mkutano huu na twende tukafanye marekebisho katika maeneo yetu. Lakini kabla sikuja hapa, wanavyofanya kuzuia na kupambana na rushwa, nimefurahishwa pia kuona vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na klabu zao za kupambana na rushwa mashuleni, vyuo. Tutakubaliana kwamba moja ya vikwazo vikubwa vya maendeleo barani Afrika ni pamoja na janga hili la rushwa. Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango na uchumi. Pia mtakubaliana nami, vitendo vya rushwa haviishi kwenye mipaka ya kitaifa. Ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka, yani cross border crimes. Kwa kutambua ukweli huu ambao leo unatimiza miaka 20 kwa utekelezaji wake, ni mfumo wa kisheria tukushikiana katika mafunzo ya kiweledi yanayohusu namna ya kuzuia na kupambana na rushwa, kupeana misaada ya kisheria pamoja na ushirikiano wa kiufundi katika kushughulikia kwa haraka maombi ya vyombo vyetu tulivyovipa jukumu la lazima au la kuzuia, kutambua, kuchunguza na kuadhibu washtakiwa wa makosa ya rushwa na makosa mengine yanayohusiana na rushwa.